Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari, Januari 10 mwaka 2025. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa majaji wa Mahakama ya Rufani, wenye viti wa bodi na kumpangia kituo cha kazi balozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Jaji Latifa Ahinai Mansur ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Mansur alikuwa jaji mfawidhi Kituo Jumuishi Morogoro. Jaji George Mcheche Masaju ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Masaju alikuwa jaji wa Mahakama Kuu na mshauri wa Rais sheria. Jaji Dr. Deo John Nangela ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Dr. Nangela alikuwa jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga. Jaji Dr. Ubena John Agatho ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Dr. Agatho alikuwa jaji wa Mahakama Kuu Divisheni ya Biashara Dar es Salaam. Balozi Dr. Simbachawene anachukua nafasi ya Balozi Profesa Adelardus Kilangi ambaye amepangiwa majukumu mengine. Bwana Uledi Abbas Musa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka Mapato Tanzania TRA kwa kipindi cha pili, na Profesa Zakaria Mabubu Mganilwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE. Profesa Mganilwa anachukua nafasi ya Profesa Wineaster Anderson ambaye amemaliza muda wake. Aidha, uapisho wa majaji wa Mahakama ya Rufani walioteuliwa utafanyika kwa tarehe itakayopangwa baadaye. Imetolewa na Sharifa B. Nyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Hii.